Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wowote. Yaani kwa mtu yeyote yule, dhambi ni aibu kwa mtu yeyote yule, kama ni wa kiume au wa kike, kama ni kijana au ni mzee, kama ni mzungu au ni Mwafrika, yeyote, yaani dhambi ni aibu tu. Haki huinua taifa. Ina maana gani? Leo naomba niseme maneno mengi, lakini niseme tu kwa uchache. Ina maana gani haki kuinua taifa? Ina maana gani? Kwanza, haki ni nini? Kwa sababu kuna wasomi wengi tena wa kada mbalimbali na viwango mbalimbali, tukianza kuulizana itatuchukulia, ila nitumie uzoefu wangu tu kidogo kama sehemu ya kuelekea kule nakotaka kwenda. Haki ni ule utaratibu thabiti unaokubalika kwamba ikitendwa hivyo au ikifanyika hivyo basi ni sawa, haijalishi inakubalika au haikubaliki. Wakati mwingine kuna haki haikubaliki. Kwa mfano, kwa mtu ambaye ndugu yake ameiba, akitendewa haki anaenda wapi? Si anaenda jela jamani. Je, ndugu wanafurahi? Akifanya kosa kubwa, ingawa nchi yetu naona haitekelezi, ila hukumu zinatolewa, ila sijasikia ikitekelezwa, labda kama wanatekelezaga kwa siri. Akifanya kosa kubwa sana anahukumiwa kunyongwa. Je, wale ndugu wakisikia ndugu yao wanatakiwa kunyongwa watafurahi? Basi hawatafurahi. Lakini haki ni ule utaratibu uliokubalika ambao ukitendwa itakikanavyo inakuwa sawa, bila kujali wengine wanakubali na wengine hawakubali, watu wanafurahi ama hawafurahi. Na sasa haki inategemea kundi husika. Kwa hali ya kawaida haki itategemea jamii inayohusika, kwamba yanatendwa mambo sawa na kutekelezwa itakikanavyo, basi itaonekana hapo hapo papo shwari, iko sawa. Lakini ni tofauti kidogo tunaposema haki katika Mungu wetu, kwa sababu katika jamii kuna jamii ambazo mtu wa kiume mwenye uwezo mzuri kuoa mitala ni sifa kabisa, sema ile jamani anaume bwana, hiyo ni haki. Je, hiyo haki itakuwa sawa katika jamii ya Kikristo? Viko vikundi vya kidini duniani, nisitaje kwa majina, ambavyo kuoa ni haki. Kuoa wake angalau wawe na mashufu ni haki, isitokee tu kama inakuwa witili basi au tasa basi iwe mmoja, lakini kama anaoa zaidi basi kuwe kuna iwe shufu kwamba inagawanyika kwa mbili au wawili au wanne. Ni haki na ni sifa, eti mradi tu anawapa mahitaji ya kawaida basi ni haki na ni sawa. Sasa mtu mmoja maarufu, nisitaje jina lake, pia alisema haya, huko mnapoitafuta haki yenu mnasema hivi, hayo mengine je? Kwa hiyo hata kama inaweza kufikiriwa haki kwa jamii fulani, bado lazima kuwe kuna tafakuri ya kutosha kujiridhisha inakidhi viwango katika maeneo yote. Ndio maana katika andishi moja nasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni kuna kilio na kusaga meno. Sasa sisi tunachotaka kuijadili haki inayoinua taifa ni haki inayotendwa na mtu ambaye anakubaliwa na mwenye haki, na asili ya haki ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo haki thabiti ni lazima ipimwe kwa viwango vya Mungu mwenyewe. Nje ya hapo, hata kama jamii itakubaliana, bado haitafanikiwa. Haki ni kutenda mambo ambayo kwanza yana asili ya Mungu na yanamridhisha Mungu, yanaufurahisha moyo wa Mungu, Yanamfanya aone amani kusikia, kuona ama kushuhudia. Kwa hiyo ikishatendwa katika hivyo, basi kutakuwa kuna mustakabali mwema. Lakini haki sasa tunaipataje? Kwa kweli msahafu wake itakuwa ni Biblia tu, itakuwa ni neno la Mungu. Ni lazima itendwe kwa maelekezo ya neno la Mungu. Sasa ni jambo pana sana, righteousness, utakatifu, sijui nini. Kama tukijaribu kulitafakari katika ujumla wao, kama mnavyojadili hayo ninyi wanazuoni, itachukua muda. Lakini kwa sababu ya mahubiri niseme hivi tu. Kwa hiyo haki ni lazima iwe kutekeleza, kutenda, kuishi, kuamua kwa kadri ya mwongozo wa mwenye haki ambaye ni Mungu. Na Mungu ni Mungu wa umoja, Mungu ni Mungu wa amani, Mungu wetu ni Mungu wa upendo, Mungu wetu ni Mungu anayewatendea watu wema, Mungu ni Mungu wa neema, Mungu ni Mungu wa ushirikiano, Mungu hapendi matengano, Mungu anataka ustawi, Mungu ni muumbaji, Mungu ni mstawishaji, Mungu anatuwekea uhai wa daima, Mungu anatuhakikishia mambo mema yasiyokuwa na mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na popote walipo wenye haki, kadri namba ya wenye haki inavyokuwa kubwa, basi taifa linakuwa thabiti, kwa sababu hakutakuwa na kudhulumiana, kuoneana, kutendeana isivyotakikana, kukatiliana, yani chochote ambacho si una moyo wako unauchukia. Alipo Mungu na kuna uthabiti wa kutenda yale ayapendayo, maana ndio asili ya haki, basi chochote kisichoridhisha hakitakuwepo. Mfano mdogo tunaweza kuangalia kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22. Hebu tuangalie Mwanzo 22. Kwa ujumla ni Mwanzo 18 kuanzia mstari wa 22. Kwa ujumla, kadiri haki inavyonyanyuka, na inanyanyuka kwa sababu wanaotenda haki wanakuwa wengi. Kadiri watenda haki wanapokuwa wengi, ndivyo taifa linaponyanyuliwa. Kadiri watenda haki wanapokuwa wachache, kinyume chake waovu wanakuwa wengi, maana dhambi ni aibu, basi taifa linadidimia. Na sio tu aibu, haiishi kwenye aibu. Mtu anaweza kuwa na aibu alafu akaishi, lakini inaweza ikaangamia. Sasa kusoma katika Mwanzo sura ya 18 tukianza na mstari wa 22, labda nisome tu Mwanzo 18 tunaanzia kusoma mstari wa 22. Neno linasema, basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji. Utaharibu wala hutaacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo? Ibrahimu anahojiana na Mungu, anataka hakika. Ametaarifiwa kwamba wale wametumwa kwenda kuteketeza mji wa Sodoma na Gomora, miji ya Sodoma na Gomora, kwa sababu umetenda maovu, hakuna haki, yanafanyika yasiyotakikana. Sasa Ibrahimu labda kwa sababu ana ndugu yake kule, kuna Lutu, labda ni hivyo, au labda kwa sababu anataka kuwaokoa watu ikiwa wapo wenye haki. Majibu ikawa hasha, usifanye hivyo, ukamue mwenye haki pamoja na mwovu, mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki? Kwamba kama atahukumu wote atakuwa hajatenda haki. Mimi katika jamii ninayotoka kuna mila na desturi za kupeleka vijana wa kiume jandoni. Sasa kule jandoni huwa baada ya kupelekwa jandoni, halafu kunakuwa kuna kambi la mwezi mzima. Kule wanasema wanapata mafundisho, ila mafundisho ni magumu. Kila ukikosea adhabu kubwa ni moja tu, Rungu wala fimbo nzito, ni nyembamba, inapigwa kutoka hapa mpaka hapa kwenye mkono. Anajaribu kufanya hivi kwenye moto kidogo ipate joto, alafu anakuweka hivi, anakunja na unaungua kidogo, kwa sababu kunakuwa na kamoto kidogo. Baadaye kinyosha hivi ndo anakutandika, anatandika na kiwa anapiga, apigi kwa kulenga kichwa, anaparua pembeni. Kwa kila ukikosea kule lazima uadhibiwe, lazima uadhibiwe. Huruma kule ni ndogo, watu wanatakiwa kujifunza ujasiri. Halafu ni kama si jeshini au kama wapi, hata sielewi. Sasa mmoja akikosea, ule msemo mnaosikiaga kwamba samaki mmoja akioza wote wameoza. Sasa mmoja akikosea, natakiwa mnaadhibiwa wote, kwa mnatakiwa kulindana, mtu asikosee. Sasa siku moja vijana waliokuwa chini yangu kidogo kiumri wakapelekwa jando. Kunakuwa kuna makundi, natakiwa kwenda ninyi mlioenda jando zamani kwenda kuwachunga na kuwafundisha. Sasa akasema baba, na mimi nataka kwenda huko. Sasa kwetu kulikuwa kuna ng'ombe vitatu. Akasema chunga ng'ombe kwanza zamu tatu, na kila zamu ilikuwa siku tatu. Chunga zamu tatu ndio uende, maana ukiondoka hapa sitakuona. Na tulikuwa tunaachana watu watatu. Kwa hiyo nikipeleka siku 9 na wenzangu 9 mara 2 18, hakuna shida. Na kule kambi la wiki la mwezi mmoja tu, anajua ni siku 27 itakuwa almost imeisha. Sasa wakachunga siku 3 3 3 9. Ninapokwenda kule kufika tu siku ile nikakuta wale vijana wameanza kuimarika afya. Kwa hiyo mnaenda polini ndio mnaenda kufundishia. Nikiona humo 30, akasema tazama, nimeshindwa kusema na Bwana, huenda wakaonekana huko 20. Baadaye akasema asiwe na hasira Mungu wangu, huenda wakaonekana huko 10. Lakini Bwana akasema sitoharibu kwa ajili ya hao 10. Sasa 32. Kwa hiyo 10, angalau idadi inapoanzia 10 na kwenda juu, Mungu hawezi kuharibu. Kwa hiyo haki inainua taifa kwa ajili ya wenye haki 10 tu, basi taifa haliwezi kuangamia. Siku moja, siku nilipokuja, nilikuwa safarini kuja kwa ajili ya kufanywa kuwa shemasi. Huwa sielewi kama na mimi nilikuwa na mchango mle au la, lakini angalau kuna mtu mmoja alitamka kwamba bwana, huenda tumepona tu kwa ajili ya mtu mmoja. Natoka Kongo tu kituoni, tunafika sehemu fulani panaitwa Manzase, gari tuliokuwa tumepanda na kuja Iringa ikabasi tairi ya mbele. Sasa nikayumba nataka kudondokea tena, mimi nilikuwa nimekaa siti ya kwanza, mimi nimekaa pembeni hapa, mke wangu hapa, tuna na binti yetu. Gari ikayumba vibaya sana. Yule demu akakaza, ilipokwenda kwenye ile tairi ilipopasuka, iliposhika tuta la pembeni, ikabalance angalau ukawa kuna usawa wa kuinuka. Kwa nikaenda magari yakasimama. Haja moja akasema, bwana, huenda hapa kulikuwa kuna mtu mmoja tu Mungu anataka apone, ameamua kuonyesha kanisa. Wenye haki wanaweza kuinua taifa. Mpaka 10 Mungu alisema hawezi kuangamiza. Shida ni kwamba je, wako 10 au labda chini ya hapo? Sasa walipokwenda kuangalia wale malaika wakakuta kumbe ni chini ya 10, wamebaki watano tu. Alikuwepo Lutu na binti zake na mama yao. Kwa hiyo binti zake walikuwa ngapi? Wawili. Alafu mama yao na wale wachumba. Sio walikuwa wamewakosa. Hapo walisituliwa kwamba bwana, basi mnaweza kutoka. Wale wachumba walikataa, wachumba wa mabinti zake, na mke naye alikuwa na sita sita, basi angalau aliangamia. Ila kwa sababu akawa wamepungua sana, Mungu akaamua kuwaondoa wale, alafu awaadhibu waliobaki. Haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa wowote wale, kwa watu wote. Kwa nini? Kwa sababu dhambi inatenganisha. Ukisoma katika anza kabisa sura ya 4 katika kitabu cha Mwanzo, ambapo Mungu alitoa hukumu ukianzia mstari wa 22, kwa sababu ya Adamu na Hawa kuasi, akawafukuza katika bustani ya Edeni uliko mti wa chemchemi ya uzima, alafu akaweka makerubi upande wa mashariki waulinde ule mji na ulinde ile njia, ili mtu yote asije akaingia akapata uzima kwa nguvu. Walipotoka, kusoma sasa katika Isaya 53 na ule mstari wa 6 anasema maovu yenu yamewatenganisha. Anasema sisi sote kama kondoo tumepotea, kila Mmoja amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka maovu yetu mbele yake. Yaani kama watu watamuuliza, Bwana, mbona unawaondoa watu uliowaumba kwa mfano wako? Anasema maovu ndio factor iliyotutenganisha. Na ukienda sasa katika Isaya sura ya 59 mstari wa 2 anasema kwamba maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Wakati mwingine nilikuwa nasema asubuhi pale Mkimbizi, wakati mwingine watu wana ujuzi wa kutumia sauti mbalimbali za katika kuomba, wana maneno mengi, msamiati wa kutosha, wanaweza kutumia muda wa kutosha kabisa katika kuomba, lakini yale maombi, kuna wimbo fulani katika kitabu kimojawapo cha vitabu vya Kikristo kina maneno yanasema kwamba hata mkiomba mnajitweka vibaya, alafu sala hata hawezi kusikia, kwa sababu sala zile zinakuwa ni malalamiko tu, Bwana mimi, Bwana mimi, Bwana mimi, ni kudai haki, kudai haki, hakuna hata kutambua kwamba naye mwenyewe amekosea, lakini hakuna hata kuacha nafasi ya Mungu. Kama Mungu ana mapenzi, ni nafsi thabiti inaweza kuamua na kutenda ionavyo, hata wakati mwingine ikikataa kusikiliza maelekezo ya wengine. Sasa maombi yale hata kama yatasemwa sana, hata kama kwa sauti kubwa, hata kama kwa nguvu, kwa sababu kwanza hakuna kusema kwamba utusamehe maovu yetu kama unavyosamehe wengine, basi yale Biblia inayataja yanakuwa ni makelele mbele zake. Kwa hiyo kwanza lazima tumuombe Mungu atusafishe, halafu tupate haki, halafu haki iliinue taifa, kwa sababu kinachowezesha kabisa tutenganishwe na Mungu ni dhambi, na kiboko ya dhambi ni kutubu, na tunatubu kwa njia ya kuomba. Huwezi kutubu kimya kimya, yaani unasema unafanya tu hivi, nitakuwa nimetubu. Lazima utasema. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukishatubu, anasema kwa kutubu kwa kinywa tu mtu anapata nini? Haki. Tukijua kabisa kwamba tukiendekeza ukosefu wa haki taifa linaangamia, kwa sababu kukosekana kwa haki kunatokana na dhambi, na dhambi ni kigezo cha hali ya juu kabisa katika kututenganisha sisi na Mungu wetu. Ingawa sasa tumetengana, bado Mungu anatupa nafasi nyingine ya kumrudia, na tunamrudia kwa njia ya kumwomba msamaha kwanza, na tukishamwomba Mungu msamaha kwa kinywa chetu tunapata wokovu, na tukipata wokovu tunapata haki ya kuwa warithi wa uzima wa milele, na tukishapata haki ya kuwa na wastahili kwa kupata uzima wa milele, taifa linafanya nini? Linainuliwa. Je, wewe ni miongoni mwa wanaoweza kuvutia hata kama dunia imeharibika, hata kama dunia imechafuka, ili angalau Mungu akuangalie wewe uliye katika jengo hili, halafu akawaacha wengine? Au wewe unasababishiwa na wengine tu? Hivi mtu akiuliza hapa, labda mara moja Yesu akatokea mlangoni pa, au mjumbe wake maalum kabisa, wajumbe ndio sisi, labda kaja mtu wa ajabu zaidi, simama hapo akasema Yesu anakuja na leo ndio mwisho, na kweli kama ndio mwisho. Hapo akasema haya, wale watu ambao wanadhani watakwenda mbinguni, nyosha mkono. Hebu tunyoshe mikono ambao Yesu akifika sasa hivi anakwenda. Unaelewa, watu hawajawahi kufikiria maumivu ya jehanamu. They take for granted, wanasema ni kama bahati nasibu. Kwa sababu ukiuliza, je, wewe utakwenda mbinguni? Mtu anaweza kunyamaza. Ukimuuliza sana sema kama Mungu ndiye anajua. Unapoendelea tunasema Mungu ndiye anajua, ikiwa mtu tena kwa yasa, yani kujipoteza fulani ili isikuumize ile, maana una uhakika utakwenda jehanamu. Sasa unasema labda kutakuwa kuna patapotea. Mambo ya kwenda mbinguni, mambo ya kupata haki ni kama kanuni za hesabu. Ukishakosea hesabu, una uhakika jibu utapata. Bwana Mungu ameweka mambo kila kitu sawa. Mungu wetu ni mwema, anatupenda, ndio aliyetupa haki. Yeye mwenyewe ndio aliyetupa hiyo haki. Anatupa haki sio kwa sababu tulistahili, anatupa haki kwa sababu tulimkosea, ila kwa sababu anatupenda akaamua kupata adhabu mwenyewe ili mimi nipate haki. Ndio maana katika Warumi sasa sura ya 8 mstari wa kwanza anasema kwamba sasa basi hakuna hukumu ya adhabu kwa wao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu mambo yaliyokuwa magumu, Yesu ametoa ruzuku, ameyapunguza makali. Kama serikali inavyosema sasa inatoa ruzuku ili wakulima wanunue mbolea kwa bei ambayo ni reasonable.
Mungu alikuwa ni Eli Elioni, aliye mahali pa juu hawezi kufikika. Ukijitahidi wewe binafsi ni kama kujenga mnara wa Babeli, mtasambaratishwa tu kwa lugha, alafu mnara utaishia pale. Lakini Mungu anabadilika tena, anakuwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Na Biblia inasema kwamba hakuna aliyemwona Mungu wakati wowote, bali Mungu mwana aliye katika kifua cha Baba ndiye aliyefunua. Yesu anafanya uwezekano wa sasa kuyatenda anayotaka Mungu ili tupate haki iwe rahisi. Basi Mungu atujalie sana jioni ya leo tunapotafakari neno hili kwenye siku yetu hii kwamba haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Yaani haijalishi uwe mdogo uwe mkubwa, dhambi ni aibu yako, ni aibu, ni aibu nyoni. Yaani kutenda dhambi ni aibu, aibu sana. Matendo ya dhambi ni aibu. Hebu chukulia mtu aliye muhuni, yaani anakuwa mwasherati, anatia aibu, anatia aibu. Watu wana nyumba zao, kuna vitanda vyao, kuna kila kitu safi, lakini wanaenda kwenye michawi. Aibu, aibu. Hebu angalia aibu ya mchawi, yaani akipewa tu nyama ya mnyama ambaye hamchinji, wanasema nyama, lakini wanasema wakumle wanakula mizoga. Aibu, yani aibu.
Blaston Tulivene Gavile kwenye kilele hiki cha maadhimisho ya CCT kitaifa yanayofanyika hapa kanisa la Moravian ushirika wa Iringa mjini. Baba Askofu Daktari Blaston Tulivene Gavile, mgeni rasmi wa maadhimisho haya ya CCT Day kitaifa yanayofanyika katika ngazi ya mkoa hapa kanisa la Moravian ushirika wa Iringa mjini. Baba Askofu Dr. Joseph Mgomi, mwenyekiti wa CCT mkoa wa Iringa, makamu mwenyekiti wa CCT mkoa wa Iringa, Baba Askofu Dr. Blaston Tulivene Gavile, Baba Maaskofu, wakuu wa makanisa, wanachama, wachungaji, wainjilisti, wazee wa makanisa, wahudumu na Wakristo wote, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, mgeni rasmi wa maadhimisho haya, kwanza tunamshukuru Mungu kwa sisi sote kukutana hapa leo. Pili, tunakushukuru wewe binafsi kwa kupanga kuja kushirikiana nasi katika maadhimisho haya ya siku ya CCT kwa ngazi ya mkoa. Jambo hili tunalolionae hapa kwetu sisi ni heshima kubwa sana. Biblia inasema, tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, Zaburi ya 133 mstari wa kwanza. Na umoja huo tuliotarajia na tumeuona kwako Baba Askofu kwa kutembelea na kuja kushirikiana nasi kwenye maadhimisho haya. Baba Askofu, CCT mkoa wa Iringa ni sehemu ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT iliyoanzishwa tarehe 3 Juni 2018 KKKT Dayosisi ya Mufindi, Kanisa la Anglikana Tanzania Dayosisi ya Ruaha, Kanisa la Anglikana Tanzania Dayosisi ya Kusini Magharibi Tanganyika, DSWT wilaya ya Mufindi, Kanisa la Mennonite Tanzania, Kanisa la Presbyterian ya Afrika Mashariki, Kanisa la Moravian Tanzania, Kanisa la Jeshi la Wokovu Tanzania, Kanisa la Baptisti Tanzania na Kanisa la African Inland Church Tanzania. Maono yake ni yale yale ya kitaifa, kuwa chombo cha kiukumene cha Kikristo chenye kuleta maendeleo kamilifu na endelevu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. CCT inayo dhamira ya kudumisha umoja katika mwili wa Kristo na kuunganisha nguvu katika kutatua changamoto na kutumia fursa zilizopo kuleta maendeleo kamilifu na endelevu kwa jamii. Baba Askofu, mafanikio yapo katika CCT mkoa wa Iringa. Jumuiya hii kwa ngazi ya mkoa imefanikiwa kuanzisha idara mbalimbali Zinazoisaidia kutekeleza na kuratibu majukumu ya kimkakati. Kwanza, tumeweza kupata viongozi wa idara hizo. Pili, CCT mkoa inayo mafanikio ya kuendesha vikao vyake vilivyo vya kihalali kikatiba, lakini hata vile pia vya dharura. CCT mkoa wa Iringa tumeweza kuweka viongozi wa chaplains na kuzisimamia. Chaplains hizo ni pamoja na Chuo Kikuu cha Mkwawa, RUCU, zamani Tumaini lakini sasa ni Iringa University, CDTI Ipogoro, CDTI Lungemba. Changamoto tunazokabiliana nazo CCT mkoa wa Iringa. Baba Askofu na mgeni rasmi wa maadhimisho haya, Jumuiya ya Kikristo Tanzania mkoa wa Iringa inayo changamoto kadha wa kadha zinazotukabili, ikiwa ni pamoja na kwanza, kukosa ofisi za CCT mkoa. Mbili, washirika wengi wa makanisa wanachama hawaifahamu CCT vema. Tatu, uongozi kutokuwa na mahusiano ya karibu na ya moja kwa moja na baadhi ya vyuo. Nne, wachungaji kuonekana walezi tu na kwa wanafunzi wa vyuo hivyo wasipopewa mamlaka kamili ya kichungaji na hivyo kukosa maamuzi yoyote kwa mambo ya utawala. Mipango ya baadaye. CCT mkoa wa Iringa tunayo mipango ya kutoa elimu juu ya CCT kwa madhumuni yake kwa washirika wa makanisa yote wanachama ili waweze kuifahamu na kushiriki kikamilifu. Sambamba na utoaji wa elimu, pia matukio kama haya ikiwa ni pamoja na yale tunayoyabuni kutengeneza ibada za pamoja zitaleta mafanikio makubwa kwa washirika wanachama wa kanisa ya CCT katika kuifahamu CCT. Mbili, kuyaleta makanisa yote wanachama wa CCT mkoa wa Iringa kushiriki kikamilifu kwenye mambo yanayohusu umoja wa CCT. Maombi yetu. Baba Askofu na mgeni rasmi wa maadhimisho haya, tunaomba viongozi wa juu hasa wale wa idara wanapokuja kwenye mikoa yetu ya Iringa watujulishe, ili ikiwezekana viongozi wetu wa idara kutoka mkoa waweze kushiriki nao, ili kusaidiana na viongozi wa mkoa kujifunza kupitia wao. Ofisi yako iendelee kutoa ushauri kulingana na mpango mkakati wetu wa miaka 5 kila mara inapoona haja ya kufanya hivyo. CCT mkoa wa Iringa tunayo makadirio ya kuchangia kiasi cha shilingi milioni 49 ambazo zimegawiwa kwa makanisa yote wanachama na kiasi cha shilingi milioni 5 zimekusudiwa kuchangishwa leo kwenye maadhimisho haya. Hivyo Baba Askofu na mgeni rasmi wa maadhimisho haya, tunakuomba wewe binafsi na mkutano wote huu wa washirika kutusaidia namna ya upatikanaji wa kiasi hicho cha shilingi milioni 5. Ni matumaini yetu kuwa Mungu atakusaidia wewe na washirika wote walioko hapa kufanikisha ombi letu. Mwisho, tunakutakia maadhimisho mema ya siku ya CCT kitaifa katika ngazi ya mkoa. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Imeandaliwa na uongozi wa CCT mkoa wa Iringa.
Nilipopewa barua na taarifa kwa katibu wetu wa CCT nilijiuliza sana, kwa nini tusitafute mgeni rasmi mwingine nje ya mimi, kwa sababu mimi ni miongoni mwenu ninyi. Lakini nikaona huenda Mungu ana kusudi, hebu nikubali na niweze kutii. Kwa hiyo niushukuru sana uongozi, mwenyekiti, nikushukuru katibu, Na nyinyi nyote kunifanya leo niwe katikati yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Niwapongeze sana kwa maandalizi ya siku hii na kwa mahudhurio haya mazuri. Pia nipende kupongeza sana kwaya zetu, hakika zimetubariki sana. Hasa kwaya ile ya Moravian nimependa sana wanapofanya hivi. Kweli mmetukaribisha mahali hapa. Niupongeze sana uongozi wa CCT mkoa kwa kuweza kuandaa maadhimisho haya ambayo naona yamefana sana sana. Nikupongeze sana katibu na mwenyekiti wote. Niwapongeze wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, kwa kupokea mwaliko wetu na kuhudhuria. Kufika kwenu hakika kumefanikisha sana shughuli yetu ya leo. Kama Zaburi 133 mstari wa kwanza inavyosema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Ndivyo nilivyoona siku hii ilivyopendeza. Kweli imependeza sana. Tumeisikia raha na furaha sana tunaposikia kwaya zetu na tunaposikia mambo mbalimbali yakifanyika mahali hapa kwa utukufu wa jina la Bwana. Niseme kidogo kuhusu CCT. Tangu kuanzishwa kwa CCT mwaka 1964 mpaka sasa yako matunda mengi na matunda mazuri ambayo hakika kwa njia ya chombo hiki tumeweza kupata kwayo. Tunawashukuru sana mababa maaskofu watatu waanzilishi wa jumuiya hii ya Kikristo Tanzania, Baba Askofu Stefan Moshi kutoka KKKT, Baba Askofu Teofilo Kisanji kutoka kanisa la Moravian na Baba Askofu Mkuu John Sepeku kutoka Anglican, kwa maono yao ya kubadili kutoka Tanganyika Missionary Council TMC na kwa Christian Council of Tanzania, Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Mwaka wa 1934 tarehe 23 Januari, hawa wamishonari kwa pamoja ili kusudi kuweka umoja ndani ya makanisa ya Kiprotestanti wakaona wawe na chombo kilichoitwa TMC, Tanganyika Missionary Council. Lakini hao wazee ilipofika mwaka 1964 kwa pamoja hao wazee watatu, maaskofu, mababa maaskofu watatu, wakaona hapana, ili kusudi iweze kuleta matunda mazuri ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatuna budi kubadili na kuwa CCT, ambayo mpaka leo tunaona chombo hiki, na wakaweka maono hayo ambayo mpaka leo maono hayo pamoja na mission iliyopo inaendelea kuifanya chombo chetu hiki kiendelee kufanya kazi vizuri. Na maono kama mliona kwenye karatasi kwa chombo cha kiikumeni cha Kikristo chenye kuleta maendeleo kamilifu na endelevu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Nashukuru sana wazee hawa, na dhamira yake ikiwa kudumisha umoja katika mwili wa Kristo na kuunganisha nguvu katika kutatua changamoto na kutumia fursa zilizopo katika kuleta maendeleo kamilifu na endelevu kwa jamii. Nashukuru sana na yale malengo mahususi ya CCT, malengo yale matano yapo yanaendelea kufanya kazi, na tunaona shughuli za kila siku za CCT zikiendelea kutendeka katika nchi yetu hii ya Tanzania. Baadhi shughuli muhimu ambazo zinaendelea kufanyika kwa kweli ni zile za kiroho na za kimwili.
Shughuli za kiroho kwa wanafunzi katika shule za msingi, elimu ya Kikristo inaendelea kufundishwa. Shule za sekondari kuratibiwa na chombo kinachoitwa UKWATA, Umoja wa Wanafunzi wa Kikristo Tanzania. Vyuo vya kati na vyuo vikuu huratibiwa na chombo kinachoitwa University and Colleges Student Christian Fellowship, USCF. Lakini pia shughuli zinazofanyika zingine, programu za maendeleo na utetezi, wanawake, watoto, mazingira na usalama wa chakula, na kuwajengea uwezo makanisa wanachama wa CCT. Kwa hiyo tumeona baraka nyingi sana za CCT, na kwa sasa katibu wetu wa CCT ambaye anaratibisha karibu mambo yote haya anaitwa Mchungaji Kanoni Daktari Moses Matonya, ambaye hakika amekuwa baraka sana kwa CCT na sisi katika mkoa wetu wa Iringa. Tangu ameingia pale ofisini mwaka 2017 ameshatutembelea hata zaidi ya mara 6. Kwa hiyo tunamshukuru sana katibu wetu wa CCT namna anavyo coordinate, anavyoratibisha jumuiya ya Kikristo Tanzania na iweze kujulikana na iweze kufanya mambo yake ili kusudi kutekeleza ule utume mkuu wa kujenga ufalme wa Mungu. CCT Day. CCT Day ni siku maalum iliyowekwa kikatiba kwa lengo la kukumbushana misingi ya umoja wetu wa CCT na maendeleo yake ya utume na jamii. Malengo yetu ndani ya vision na mission yetu. Na siku ya leo pia huwa tunatoa sadaka kwa ajili ya utume mkuu ili kuwezesha shughuli za utume mkuu wa chombo hiki CCT ziweze kufanyika vizuri, na tukijua kabisa kwamba wadau wakubwa wa CCT ni sisi wenyewe. Kila mkoa unapewa malengo kwa ajili ya siku ya leo. Kama mlivyoona, mkoa wetu wa Iringa umepewa malengo ya milioni 49, milioni 49, na kila kanisa limepewa malengo yake. Na tunashukuru sana kwa njia ya CCT, upo uwekezaji unaoendelea pale Dodoma. Hatuna muda tu, lakini kama siku nyingine tungewaonyesha uwekezaji wetu, yale manyumba tunayojenga kule Dodoma, mngeona vitega uchumi mbalimbali ambavyo tunavyo, mngeweza kuviona na mkajua kwamba CCT yetu inaendelea vizuri sana. Tuna nyumba, tuna kumbi, tuna bima na tuna vitu vingine vingi vinavyoendelea. Kitaifa, maadhimisho haya leo yanafanyika jijini Mwanza. Muda mwingine baadaye unaweza kuona hata sisi wa Iringa tumewakaribisha na kufanya maadhimisho ya kitaifa hata kwetu Iringa. Na kwa ngazi ya mikoa, kila mkoa unafanya maadhimisho hayo, na sisi leo katika mkoa wetu wa Iringa tupo hapa katika kanisa hili la Moravian Iringa mjini. CCT inatoa wito kwa kila muumini kuchangia kwa kadri ya baraka ambazo amejaliwa na Mungu ili kufikia malengo hayo ambayo mmeona tumepewa sisi kama mkoa. Na muda wowote unaweza ukatoa michango hiyo au sadaka hiyo kwa kutumia wachungaji wa kanisa lako au viongozi wa kanisa lako au hata ofisi za CCT mkoa chini ya katibu wetu wa CCT mkoa, au moja kwa moja unaweza ukatuma moja kwa moja makao makuu kule Dodoma, lakini nakushauri wasiliane na katibu wetu wa CCT mkoa, atakuelekeza vizuri. Na katika halmashauri ya CCT ijayo, Baba Askofu mwenyekiti wetu anajua kuwa wanatoa taarifa ya ushiriki wetu, namna tulivyoshiriki leo. Kwa hiyo leo tunaposhiriki hivi wanaona tunafanya nini mkoa wetu wa Iringa, na watatoa hata maendeleo yetu hasa katika sadaka na michango ambayo tumetoa siku ya leo kufikia yale malengo, na wale washindi huwa wanapewa certificate of appreciation.
Na sisi mwaka jana, pamoja na kwamba hatukuwa nafasi nzuri sana, lakini kwa sababu ya tulivyojitahidi tulipewa certificate kwamba hakika Iringa na nyinyi mnakuja vizuri, mnajitahidi, kwa sababu mlikotoka na sasa tunaona sasa mnakuja vizuri. Hii ni kwanza walikuwa watu wa Njombe, mkoa wa Njombe, pili ni watu wa Kilimanjaro, tatu Arusha, nne Dar es Salaam, halafu na kuendelea mikoa mingine. Ila sisi wakasema tunaona Iringa mnakwenda vizuri, tukapata certificate. Tunashukuru sana Mungu. Mwaka huu naamini kabisa kwamba tukiwa na mwenyekiti wangu Baba Askofu Daktari Joseph Mgomi na wengine tutakaoshiriki pale Dodoma, mwaka huu Dodoma sio Morogoro, Dodoma, basi naamini kabisa tutaenda kupata certificate ya ushindi. Ninapowaona namna ambavyo nimewaona mmejipanga vizuri sana, mmejipanga vizuri na sina wasiwasi tutafika vizuri. Naomba karibu na mwisho nizungumze kidogo mambo machache yatakayotusaidia sisi CCT mkoa kuwa na maendeleo zaidi na zaidi. Kwanza tunashukuru sana uongozi uliopo kwa kufanya kazi vizuri, japo wako katika mazingira magumu, lakini amejitoa, wakati mwingine amejitoa yeye binafsi kuhakikisha kwamba shughuli zinakwenda. Nishukuru sana. Nishukuru hata kuwapata viongozi mbalimbali ambao watasaidia kuhakikisha kwamba gurudumu hili la CCT katika mkoa wetu wa Iringa tunakwenda vizuri. Tuna viongozi wengi wazuri kutoka katika makanisa yetu. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tutakwenda vizuri sana. Ili tuende vizuri kama ambavyo tumesema katika risala. Jambo la kwanza, wapendwa mlioko hapa, wanachama wa CCT, jambo la kwanza ili Iringa yetu iende vizuri, CCT katika mkoa wetu wa Iringa ili iende vizuri, kwanza elimu sahihi kuhusu CCT. Tuweke mpango mahususi wa kutoa elimu sahihi kwa wanachama wa CCT ili waelewe vizuri, kwa sababu inaonekana hasa ukienda huko vijijini waliko wadau wengi hata hawajui vizuri maana ya CCT, hawajui vizuri. Tunahitaji kutoa elimu sahihi ili waelewe vizuri, na hasa waelewe vizuri vision, mission na msingi wetu wa CCT na maendeleo yanayotokana na CCT. Hii itatusaidia watu kuelewa vizuri na kisha kuimiliki CCT, kwa sababu tusitegemee kwamba tusipopenda sisi CCT watu wengine kutoka nje wataipenda na kuimiliki. Ni lazima tuimiliki sisi wenyewe, tuipende, tuienzi na tuiwekee mifumo itakayosaidia CCT yetu katika mkoa wa Iringa kwenda mbele. Na kweli tulikotoka na tulipo, naona tunakwenda vizuri. Kwa hiyo sina wasiwasi, naona tutakwenda vizuri na CCT yetu Iringa. Tukitoa elimu sahihi, watu wakielewa vizuri, basi CCT yetu itakwenda vizuri. Jambo lingine, uongozi upo, lakini na mpango mkakati upo. Naomba kama upo basi hebu ujulikane mpango mkakati wetu wa CCT katika mkoa wetu wa Iringa, uwe shirikishi sana, ueleweke na uweze kumilikiwa na wadau, ili tutembee katika mpango mkakati wetu, na kama haupo basi tuweze kuandaa mpango mkakati, strategic plan ya CCT katika mkoa wetu wa Iringa, ili tujue tumetoka wapi, tuko wapi na sasa tunakwenda wapi. Unajua, usipojua unakokwenda, hata kama umepotea huwezi kujua kama umepotea. Ni vizuri tukijua tunakwenda wapi, ili tukipotea tujue kwamba tumepotelea wapi. Na kila mwaka tuwe na mpango kazi ulio wazi, shirikishi na unaotekelezeka, unaopimika, ili tujijue kwamba tunakwenda wapi. Hii itatusaidia sana tukiwa na mpango kazi kila mwaka ambao utautoa kutoka kwenye mpango mkakati, utatuongoza katika kutekeleza yale yanayotakiwa kutekelezwa kwa kipindi maalum. Kwa hiyo itatusaidia sana tuwe na mpango mkakati ambao shirikishi, unaoeleweka, unaotekelezeka na ambao unajulikana na wadau wote, ili tutekeleze kwa pamoja. Jambo lingine, makongamano ya pamoja yaongezeke ili kuitendea haki CCT mkoa wetu. Hebu tuwe na makongamano mengi tu, inawezekana tuzunguke katika makanisa yote ya wanachama, twende kote tupajue wapi. Sio mtu hata anababaika, tunasema tunaenda Presbyterian Church kule Ngome, halafu watu wanapotea. Tujue kwa makanisa yote kwa njia ya makongamano ambayo yanaweza kutuwezesha tukatembelea makanisa yote. Tukisema jeshi la wokovu, basi tujue wenzetu jeshi la wokovu wako wapi. Na katika makongamano hayo tujikite sana kuweka makongamano hata ya maombi pamoja na neno. Hii itatusaidia sana. Lakini pia tuwe na matamasha ya uimbaji CCT mkoa, itatusaidia sana. Nimeona kuna kwaya nzuri, hebu wakati mwingine tutenge muda tushinde kuanzia asubuhi mpaka jioni, tuwe na tamasha la uimbaji, vipawa vya karama viweze kuongezeka. Hiyo sio tu itatuburudisha, bali tutaendelea kujifunza na kukulia vizuri wokovu kwa njia ya waimbaji ambao ni wahubiri wazuri sana kama mlivyoona hata leo. Lakini pia kitu kingine, kwaya zetu zitembeleane ili kuimarisha zaidi umoja wetu. Kwaya zetu zitembeleane, hii itatusaidia sana. Zitembeleane, sio tu watu wanaimba pale Mkimbizi tu miaka yote, waondoke waende hata African Inland Church pale Mshindo, waone wenzao wanafanya nini pale. Pia tuwe na siku maalum ya kufanya uinjilisti wa pamoja chini ya mwavuli wa CCT, uinjilisti wenye tija. Bali kwamba hebu siku moja CCT tuseme tunafanya uinjilisti hapa Iringa mjini, utamzalia Bwana matunda mazuri sana, kwa sababu mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Hebu hiyo itatusaidia sana, itatusaidia sana kufanya uinjilisti wenye tija hapa mjini. Tunaweza tukatenga hata wiki nzima kufanya uinjilisti wa mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba, au vyovyote tunavyoweza kuratibisha. Kuna sehemu nyingi kama vituo vya bodaboda hivyo mmeona, vituo vya bajaji hivyo, sokoni huko, vilabuni huko na sehemu nyingine, tupeleke neno la Mungu. Ndio kazi ambayo Bwana ametutoa. Lakini pia tuwe na timu za maombi kwa ajili ya kuombea mambo mbalimbali. Timu za maombi ziimarishwe, ziimarishwe ndani ya CCT ili kusudi kuombea mambo mbalimbali ya kanisa, mambo ya CCT, mambo ya taifa na mambo mengine. Na naomba maadhimisho ya CCT yaanzie katika kanda, katika wilaya, hatimaye katika mkoa, ili huko kote tukianzia kutoka chini kabisa huko tuje wilayani, halafu baadaye tutahitimisha hapa mkoani, basi itakuwa ina maana sana na itatusaidia sana. Jambo lingine wapendwa, wana CCT, tuondoe ubinafsi ndani ya makanisa yetu. Hebu CCT tuiweke katika kipaumbele cha juu pia. Sababu kama makanisa yetu tunaweza tukawa na ofisi nzuri, kwa nini CCT hata ofisi hatunayo? Hiyo wapendwa, najua naposema mimi najisema hata mimi mwenyewe. Ndio maana nikasema, ndio maana nipo hapa. Kama CCT, kama kanisa moja tu la Moravian wana jengo zuri kama hili, CCT yenye makanisa mengi hatuna ofisi. Ni kweli? Mimi naona kuna ubinafsi na kuna uchoyo. Nisamehe kama wengine mtakuwa mmekosea, ila mimi ninavyoona mimi, kama nilivyosema, najisema hata mimi, na makanisa mengi tu hapa mjini, mimi tuna makanisa mengi katika kanisa letu, lakini kwamba hatuna ofisi ya CCT mkoa. Mungu atusamehe na Mungu atusaidie. Yawezekana hatujachelewa sana, tuweke mipango, tuende mbele, tuondoe binafsi ndani ya makanisa yetu. Sisi tuiweke katika kipaumbele cha juu, tuache matengano, tupendane.
Tuliane, tuheshimiane, tuimarishe zaidi jambo lingine, tuimarishe zaidi malezi kwa watoto, wanawake, vijana na hata akina baba. Hebu elimu ya Kikristo kwata malezi hayo jamani, hebu tuyaweke mstari wa mbele. Na siyo tu ya UKWATA, lakini pia na hii University and College Students Christian Fellowship USCF na tuimarishe. Unajua tuna vyuo vyetu vikuu, chuo kikuu cha Iringa zamani Tumaini, tuna RUM, tuna Mkwawa, lakini tuna vyuo vingine vya kati hivyo vinatazamia sisi twende kule. Na kweli ilikuwa na taifa zuri na taifa lenye watu wanaomcha Mungu, basi inabidi tuwekeze sana huko, itatusaidia sana. Eneo lingine ambalo tunatakiwa kuwekeza, wapendwa mlioko hapa, ni tunaita English medium schools, kuanzia kindergarten hadi primary school. Kule na kidogo kama tumejisahau, tukiwekeza na huko itatusaidia sana. Kama somo la mahubiri lilivyosema, nashukuru sana mwenyekiti wetu katika mahubiri yetu, haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Kweli ili neno limetugusa sana, Baba Askofu Daktari Mgombe limetugusa sana. Hebu wapendwa, ili kulitendea haki taifa letu, tuanze na kufundisha watoto wetu vizuri, tuweke mipango ambayo ni ngangari na inayotekelezeka ili kuwafikia watoto wetu, ili hatimaye taifa letu hili lije liwe na watu wenye haki, watu wenye haki ambao watasaidia sana kulifanya taifa letu liweze kuinuka vizuri. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa na taifa lenye haki, amani na maendeleo. Asante sana kwa risala nzuri. Risala hii inaonyesha kule tunakotaka kwenda. Nimeona ni risala nzuri. Maadamu sisi wote hapa ni wana CCT, hebu tuwe wamoja, tunaweza tukatatua changamoto zote hizi. Halafu tuwe na mipango mizuri, halafu tumwambie Yesu mahitaji yetu kila siku, tumwambie Yesu mahitaji yetu, tuwe waombaji, kwa sababu anasema tukikaa ndani yake na maneno yake yakikaa ndani yetu, tuombe lolote. Na anasema hampati kwa sababu hamuombi katika Yakobo. Basi tukiomba tutapewa. Lakini tufikie huko kutokana na risala yetu, tuwe watu majasiri na wa kuthubutu, tutumie vipawa, karama na utaalamu na huduma zilizoko ndani ya makanisa yetu. Tuna wataalamu wengi, tuna watu wenye vipawa na karama wengi ndani ya makanisa yetu. Tukiwatumia vizuri, vipawa na karama zikitumika ndani ya CCT, kwa njia ya CCT, CCT yetu Iringa itakwenda vizuri sana. Ndani ya wapendwa na CCT Iringa, tuchukuliane na kwenda na uso wa Mungu. Mwisho ni waombe tuendelee kuombea nchi yetu ya Tanzania, kuombea uchaguzi mkuu na kuombea na sisi kwa sisi. Asanteni kwa kunisikiliza.